Wiki iliyopita ni kweli tulijifunza somo la uzuri wa mbinguni na tuliangalia vitu wa kadha wa kadha katika lile somo la uzuri wa mbinguni. Ni nani ambaye anaweza akanikumbusha baadhi ya vitu ambavyo tulividodosa ama tuliviangazia katika siku ile? Vitu ambavyo tuliviangazia ama tulividodosa siku ile. Nani huyo aliyojaa Roho Mtakatifu? Watumishi wa Kristo Yesu. Katika somo la siku ile, miongoni mwa vitu ambavyo tulitazama ni ufalme wa mbinguni. Tulisema ufalme wa mbinguni ni utawala wa mbinguni. Tukasema kuna falme mbili, kuna ufalme wa giza na ufalme wa nuru, ambapo ufalme wa nuru tunauita ufalme wa mbinguni. Tukasema kwa mfano maeneo ambayo yanatawaliwa na ufalme wa giza yana alama za wafalme wa giza. Kwa mfano baadhi ya maeneo wanasema kwamba paka akilia usiku kuna jambo. Si vitu vya kupuuza vile, ni vitu vya kweli. Mtu anaamka asubuhi anaenda kwa mganga. Kwa nini? Ni ufalme wa giza, ndivyo namna unapopeana nini? Taarifa. Kuna maeneo mengine bundi akilia usiku anatoa taarifa. Nikasema kule kwetu Chagani kuna ndege fulani hivi wanaitwa berwa. Mang'ang'a. Wale ndege wakipanda mlimani kwetu kule lazima afe mtu. Na ni kweli anakufa mtu. Ni namna ambavyo ufalme wa giza unapopeana nini? Taarifa. Mtu mwingine kuna ndoto akiiota, basi akiota hiyo ndoto anajua kuna shida inakuja. Pia kuna watu wengine jicho la kulia au la kushoto linacheza. Nikiwa shule ya msingi nilikuwa na rafiki yangu, jicho lake likacheza la kulia. Mwenzangu ambaye baba yake alikuwa ni kama mganga kienyeji, akamwambia kuna mtu kwenu atakufa. Ilikuwa ni mchana, saa 11 tuko pale nyumbani kwao, baba yake akafa. Unaona eh? Ilikuwa shule ya msingi. Kile kitu niliweka kichwani sana. Sasa ndivyo ufalme wa giza unapopeana nini? Taarifa. Tunaoishi kwenye ufalme wa nuru tuna mtu anaitwa Roho Mtakatifu. Unaona eh? Leo tutatazama hivyo vitu. Roho Mtakatifu anatupa taarifa. Mna watu wanaitwa manabii. Kazi yao ni kusema au kutoa taarifa. Siku ile tukatazama kidogo tu uzuri wa mbinguni. Tulitazama tu uzuri wa huu ulimwengu wa mwili, damu na nyama, lakini katika ufalme wa mbinguni katika nyanja hii. Lakini vile vile ufalme wa mbinguni una raha zake. Ningependa nianzie na pale, maana leo nina somo jipya hilo hilo, lakini katika muktadha mwingine. Uzuri wa mbinguni, miongoni mwa vitu ambavyo vipo kule mbinguni, kwanza kuna kitu kinaitwa kiti cha enzi. Kiti cha enzi ni kitu ambacho sisi wateule tutaenda kufanyaje? Kukaa. Amen.
Amen.
Baada ya kuchukuliwa kwenda juu mbinguni, ndiko mahali ambapo tutakapoenda kukaa. Kile kiti cha enzi kina sifa mbalimbali. Amen.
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 Miongoni mwa sifa za kile kiti cha enzi tunazipata kwenye Ufunuo wa Yohana. Kile kiti cha enzi, tuje kwenye mstari wa 4. Ufunuo wa Yohana sura 4 mstari wa 4. Na viti 24 vilikizunguka kile kiti cha enzi, na juu ya vile viti na aliona wazee 24. Unaona? Kuna wazee 24 wameketi, wamevikwa mavazi meupe. Hiki ni kitu ambacho mimi natamani kwenda kukiona mbinguni. Kimeandikwa, natamani kwenda kukiona wapi? Mbinguni. Na juu ya vichwa vyao walikuwa na taji za dhahabu. Natamani kwenda kuiona hiyo taji ya dhahabu.
Amen.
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 Na dhahabu ya mbinguni si dhahabu kama hii ya duniani. Aya, mstari wa 5. Na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti na ngurumo. Hicho kiti cha enzi hicho ambacho sisi tutaenda kuketi na Yesu Kristo. Unaona eh? Kunatoka nini? Sauti, ngurumo pamoja na nini? Na umeme. Nikawa namuuliza Roho Mtakatifu, huu umeme ukoje? Au waunguzi watu?
Unaona eh? Amen.
Amen.
Amina. Na taa saba. Na taa saba za moto zilikizunguka mbele ya kile kiti cha enzi. Kuna taa saba kwenye kile kiti cha nini? Cha enzi.
Cha
Ndipo sehemu ambapo waliomcha Bwana wanaenda kuketi. Ni jambo la muhimu sana ujue kwa nini umeokoka, na unapookoka kuna faida gani za kuokoka, kuna faida gani za kuishi maisha matakatifu. Baada ya kuishi maisha matakatifu, mahali unapoenda kukaa pana sifa gani? Ni miongoni mwa hizi sifa zake. Tuendelee. Anasema hivi, ndizo roho saba za Mungu, na mbele ya kile kiti cha enzi kulikuwa na mfano wa bahari ya kioo. Sikiliza eh? Mbele ya kile kiti cha enzi. Yaani tuseme leo hii mna matajiri wanatengeneza nyumba zao, mbele ya baraza panakuwa na garden set eh? Sasa mbele ya kile kiti ambacho tutaketi na mwanakondoo, unaona eh? Mbele ya hicho kiti cha enzi kuna nini? Bahari. Mfano wake ni kama nini? Kioo. Alafu pia anasema ni kama bilauri. Na katikati ya kile kiti cha enzi na pande zote za kile kiti walikuweko wenye uhai wa nne, wamejaa macho mbele na nyuma. Ule kuona watu wenye uhai wa nne, wenye macho mbele na nyuma. Ni kiu yangu niwaone. Unaona eh? Ni kiu yangu niende mbinguni niwaone hao watu wenye macho mbele na nyuma. Tuendelee. Mstari wa 7. Na huyo mwenye uhai wa kwanza alikuwa mfano wa simba. Ni mtu lakini ni mfano wa, ni mtu lakini mfano wa Nataka nikamuone huyu mtu.
Simba. Simba.
Na mwenye uhai wa pili alikuwa mfano wa ndama. Ni mtu lakini mfano wa, ni mtu lakini mfano wa
Ndama. Ndama.
Haya. Na mwenye uhai wa tatu alikuwa na uso kama uso wa mwanadamu. Ana uso lakini kama uso wa,
Mwanadamu.
Binadamu.
ana uso lakini kama uso wa lakini maana yake kuna kitu kingine anafanana nacho lakini ni kama mwanadamu.
Binadamu.
Haya, na mwenye uhai wa nne alikuwa mfano wa tai. Mfano wa tai, airukai.
Tai.
Nataka kumuona huyu mtu ambaye mfano wa tai. Si mnamfahamu tai eh? Sasa huyu mtu ambaye anafanana na tai yukoje? Ni kiu yangu niende mbinguni nimuone. Na hawa wenye uhai wa nne kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Sasa imagine, tufanye ni ule wa kwanza. Ana sura kama simba, ana macho mbele na nyuma, alafu ana mabawa sita. Unaona eh? Yaani ni viumbe vya ajabu eh? Lakini hivi vyote vitatuzunguka kwenye kile kiti cha enzi. Sisi tutakuwa kama ndo mabwana wakubwa, tutakuwa ni waheshimiwa. Siku ile tulisoma kwamba anapoketi Yesu na sisi tuna keti.
Keti.
Haya, tuendelee. Na pande zote ndani wamejaa macho. Kwenye hayo mabawa wamejaa macho, wala hawapumziki mchana na wala usiku. Sasa turudi nyuma, tuchukulie ni yule wa nne, seti eh? Yupo kama tai, ana macho mbele na nyuma, ana mabawa sita, afu kila mabawa yana macho. Sijui unapata picha aina gani? Ukijaribu kuvuta taswira ndani ya nafsi yako, unamtazama huyu mnyama ni mnyama wa aina gani, au hiki kiumbe ni kiumbe cha aina gani? Lakini hawachoki wakisema. Kwa hiyo kule mbinguni kazi yetu kubwa ni kuimba, sawa eh?
Amen.
Kazi yetu kubwa ni kuimba kama hawa wanavyoimba. Wanasema hivi, wanaimba mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu Mwenyezi, aliyeko, aliyekuwako na aliyeko na atakaye kuwako. Waliosoma Kiswahili wanafahamu kuna wakati uliopita, wakati uliopo na wakati ujao. Past tense, present tense and the future tense. Sawa sawa eh? Sasa hapa wanavitaja vyote, aliyekuwako na aliyeko na atakaye kuwako. Wanasujudu na kuinuka na kuimba. Haya, mstari wa 9. Na hao wenye uhai Wanapompa yeye aketie juu ya kiti cha enzi utukufu na heshima na shukrani, yeye aliye hai hata milele na milele. Ndipo hao wazee 24 huanguka mbele zake yeye aketie. Wale wazee 24. Kumbuka tumeanza na wenye uhai wanne, sasa tunawagusa wazee 24. Aketie. Ndipo hao wazee 24 huanguka mbele zake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi, nao humsujudia yeye aliye hai hata milele na milele, nao huzitupa taji zao mbele ya kile kiti cha enzi wakisema. Zile taji nilizokuambia za dhahabu wanazitupa mbele ya kile kiti cha enzi. Kumbuka kwenye kiti cha enzi tumekaa sisi. Kile kiti cha enzi kifanye kama jukwaa sasa. Si nimekupa sifa zake? Ina taa saba. Unaona eh? Kinazungukwa na umeme, sauti na ngurumo. Huku juu pia kuna sifa yake nyingine. Unaona eh? Mstari wa pili anasema, na mara nalikuwa katika roho, na tazama kiti cha enzi kimewekwa mbinguni, na mmoja ameketi juu ya kile kiti, na yeye aliyeketi alionekana mithili ya jiwe la yasipi na akiki, na upinde wa mvua ulikizunguka kile kiti cha enzi ukionekana mithili ya zumaridi. Kwa kile kiti pia kimezungukwa na upinde wa mvua. Hiyo ni sifa ya kile kiti cha enzi. Kimezungukwa na upinde wa mvua, alafu kimezungukwa na wazee 24 na wenye uhai wanne, alafu kinatoa sauti na ngurumo na taa saba. Sawa? Tufanye ni mfano wa jukwaa ambako sisi tutakapokaa kwenye hicho kiti cha enzi. Ndio kwenye uhai, wenye uhai wanne pamoja na hawa 24. Hawa 24 nao wana wimbo wao wakiimba. Wanaimbaje? Mnataka kuusikia? Tuendelee. Mstari wa 11 tunaupata wimbo. Umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kuupokea utukufu na heshima na uweza. Umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kupokea utukufu na heshima na uweza. Amen.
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 Kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa. Amen.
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 Kwa hiyo jenga kiu sasa ya kwenda mbinguni. Amen.
Amen.
Jenga kiu ya kwenda Jenga kiu ya kwenda Jenga kiu ya kwenda Jenga kiu ya kwenda Tutaketi pamoja na mwanakondoo.
mbinguni. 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 mbinguni.
Kumbuka nilikwambia tena, yeye ashindaye anaketi pamoja na mwanakondoo. 3:21, hiyo hiyo Ufunuo wa Yohana. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi kama mimi nilivyoshinda. Kwa hiyo usije ukakataa kushinda majaribu, kushinda vikwazo. Unaona eh? Haya maisha duniani ni mafupi sana, sawa? Shinda. Amen.
Amen.
Uzuri wa mbinguni ni somo refu linaendelea tena. Siku nyingine tutatazama mti wa uzima. Mna vitu viko mbinguni. Mna kitu kinaitwa mti wa uzima. Unaona eh? Ule mti baada ya Adamu na Eva kula yale matunda, Mungu akaona hawa watu wameshakuwa na akili, wakila huu mti wa uzima hawatakufa tena, sawa eh? Ndio maana tunasema mbinguni tutaishi milele, tutatazama baadaye. Ule mti maandiko yanasema matunda yake ni chakula. Unaona eh? Alafu pia majani yake ni dawa kwa ajili ya kuyaponya mataifa. Kuna kitu kingine cha ajabu pale, kuna miti ya matunda mbinguni. Ule mti mmoja unazaa matunda 12. Tunaelewana? Yaani kama tunasema huu ni mpera, tawi hili linazaa mapera, mananasi tawi lingine, mafenesi tawi lingine, machenza tawi lingine. Yaani mti mmoja una matunda 12. Ni mambo ya ajabu. Ni kiu yangu kufika mbinguni, kuviona hivi vitu vyote vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.